Bwana, baada tu ya Diamond Platnumz bwana na Zuchu kuweza kutoka kipande cha Dubai, and right now bwana, lada zao zikiwa zinasoma kwamba wako kipande cha South Africa bwana, kuna baadhi ya videos ambazo zina trend sana katika mitandao ya kijamii right now, na of course kuweza kuzua attention kubwa sana kwa watu, lakini pia na doubt ambazo watu wengi wameweza kushangazwa na kitu ambacho kinaendelea baina yao, kwa sababu hawakuweza kutarajia kuweza kuona vitu kama hivi bwana vitazidi kuwa moto kwa namna moja nyingine, lakini pia kuweza kublow up kwa namna moja nyingine, kwa sababu Diamond Platnumz ameweza kuonekana kwamba right now bwana anazidi kuroll na Zuchu kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia ile graph ya mapenzi yake yanazidi kuongezeka kwa kiasi kikubwa sana, na hii ni kutokana na kwamba Zuchu bwana amekuwa ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakiplay big part sana na kuhakikisha kwamba Diamond Platnumz anafikia ile goal yake ya kuhakikisha mziki bwana wa Bongo Flava unazidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana. So kuna energy kubwa sana ambayo amekuwa akiiweka ya kumhakikisha bwana Diamond Platnumz anakuwa ni smart sana katika upande wake wa mindset ili aweze kutoa product ambazo zinakuwa ni bora, lakini pia kumhakikishia kwamba yeye mwenyewe pia talent yake ambayo yuko na Zuchu basi inafanya vizuri kwa kiasi kikubwa sana. So hivi ni vitu ambavyo vimeendelea kumwaminisha pia Diamond Platnumz kuweza kuona kwamba ni kwa namna gani ambavyo Zuchu huenda akawa ni mwanamke sahihi sana kutokana na ile hard working ambayo anaifanya, lakini pia na namna ambavyo anakuwa anamfanyia careness kubwa sana. So kuna kitu ambacho kimeweza ku rise up katika mitandao ya kijamii na kuhusiana na hawa baina ya hawa artist wawili ambao anaitwa Diamond Platnumz na Zuchu, ambazo of course kimeweza kuwashangaza watu wengi sana, lakini pia hata kwa upande wa Zuchu bwana kimekuwa kina mapokezi ambayo ni ya kitofauti zaidi, kwa sababu hakuweza kuimagine kwamba kitu kama hichi kinaweza kika happen for this time around kuhusiana na yeye. Ni kutokana na kwamba Diamond Platnumz bwana amekuwa ni moja kati ya watu ambao amekuwa akifanya surprise kwa Zuchu, na hizi surprise sometimes imekuwa zikimgharimu kwa namna moja nyingine, na hii bwana imeweza kutoa matunda ambayo yamekuwa kiutofauti sana, na hata mapokezi yake bwana, watu wengi wameweza kushangazwa na kitu ambacho kimeweza kuhappen, kwa sababu hawakutarajia kwamba issue kaa hii inaweza ikatokea kwa namna moja nyingine, na kuweza kufanya pia watu wengi kuweza kushangazwa na kitu kama hichi kuweza kuhappen kwa namna moja nyingine, na direct kikiwa kinawahusu hawa ma celebrity wawili ambaye huyu si mwingine bali ni Zuchu na Diamond Platnumz. Na hili ni kutokana na video ambayo ina trend katika mitandao ya kijamii bwana, ikiwa inatokea kipande cha Dubai pale na wamekuja kuiendelezea ile series yao bwana katika kipande cha South Africa ambako wapo right now, na hii video ikionyesha kwamba wapo katika uba zito, na ilikuwa ni muda fulani vya usiku hivyo, kwa wapo katika romantic maisha fulani hivi ambayo ni classic fani. So watu wengi wakanajiuliza kwamba hivi vitu vyote ambavyo Zuchu amekuwa akivipata kutoka kwa Diamond Platnumz, mbona kama Diamond Platnumz amezidi kuvi exceed kwa namna moja au nyingine? So kuna nini ambacho cha ziada ambacho Zuchu amekuwa kikifanya kwa Diamond Platnumz mpaka kujikuta kwamba Diamond Platnumz amefika stage ya kuwa anafanya vitu kama hivi kwa Zuchu kwa asilimia kubwa sana, ambapo watu wengi walikuwa wanashangazwa kwamba ukikompare uzuri wa Zuchu na uzuri wa wanawake ambao Diamond Platnumz ameshaikuwa akidate nao, basi unaona kwamba Zuchu bado yuko nyuma. Ukimwangalia Zarithebosslady alivyo, ukija kumwangalia Tanashadona alivyo, lakini pia ukimwangalia Hamisa Mobetto ambavyo walivyo, unaona kabisa hawa ni wanawake ambao wamekuwa ni wazuri sana kwa asilimia kubwa sana. Na kwa upande wa Zuchu wameweza kumpiga gepo ambalo ni kubwa sana, lakini ye Zuchu bwana ndiye ambaye ameweza kuweza kudate na Diamond Platnumz mpaka hivi sasa na kujikuta kwamba bado wapo katika relationship ambayo ni kubwa sana na Diamond Platnumz, na wanazidi pia kuexcel kwa namna moja nyingine katika mishe zao ambazo wanakuwa wanazipanga kuweza kuzifanya, na hizi zote zinazidi kuelevate kwa namna moja nyingine. So wengi wanajiuliza secret ni ipi ambayo Zuchu huwa anaifanya kuhakikisha kwamba Diamond Platnumz bwana anabaki katika mikono yake mpaka hivi sasa. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii kitu bwana, of course imekuwa na moja kati ya mapokezi mengi sana. Ukisoma baadhi ya comments za watu bwana, wamekuwa wakiponda sana kwamba huenda Zuchu bwana ameweza kumtengenezea limbwata kutoka Zanzibar Diamond Platnumz na kuweza kumfanyia mazingira ambayo Diamond Platnumz bwana anakuwa hawana uwezo wa kuweza kuona wanawake wengine ambao ni wazuri zaidi kumzidi Zuchu, ila akimwona tu Zuchu basi anakuwa hoi kwa namna moja nyingine. So huu ni ujanja ambao watu wengi wameanza kuhisi kwamba huenda Zuchu Ameweza kumfanyia Diamond Platnumz, kwa sababu ni kitu ambacho sio cha kawaida kwamba Diamond Platnumz akaweza kutulia na mwanamke mmoja mpaka hivi sasa, lakini pia ni swala ambalo sio la kawaida kumweza kumuona Diamond Platnumz bwana akimfanyia mahaba mazito kama haya Zuchu mara kadha kwa kadha, na ni kitu ambacho of course kimekuwa sio kawaida yake Diamond Platnumz kuweza kufanya vitu kama hizi. So kuna kitu cha ziada ambacho Zuchu amekuwa akikifanya kwa Diamond Platnumz ambacho hichi bwana mtu kama Zarithebosslady, mtu kama Tanashadona, lakini pia na mtu kama Hamisa Mobetto bwana hawajaweza kukifanya kwa Diamond Platnumz. That's why bwana akaweza kuachika au Diamond Platnumz kuweza kuwaacha kutokana na kwamba hakuweza kutimiza ile demand ambayo Diamond Platnumz alikuwa anaiwish. Lakini kwa Zuchu inaonekana amekuwa mjanja sana katika engo ya kimapenzi na kumfanya pia Diamond Platnumz awe analizika katika maeneo tofauti tofauti, kuanzia kwenye tendo, lakini pia kwenye namna ambavyo akimweka kwenye ngoma zake anavyofanya, lakini pia creativity za ubunifu wa kumtreat Diamond Platnumz, inaonekana kwamba Zuchu yupo katika hali ya juu zaidi. Ndio maana Diamond Platnumz bwana amekuwa akifanya kila kitu ambacho Zuchu anakuwa anakihitaji na kumtengenezea mazingira ambayo anakuwa ni safi kwa namna moja au nyingine, ili Zuchu bwana asiweze kupitia mazingira ambayo anakuwa ni magumu kwa namna moja au nyingine kwenye kitu chochote ambacho anakuwa anakihitaji kuweza kukifanya. So kumealize hapo maneno mengi sana kwa watu, lakini pia kumeweza kuzua mjadala pia kwa watu wengi sana kuweza kuona kwamba ni kuna mbinu gani ambayo Zuchu mara nyingi amekuwa akiitumia kwa Diamond Platnumz kuhakikisha kwamba anazidi kumweka karibu sana, kwa sababu tumekuwa tukiona wakigombana kwa asilimia kubwa sana, ugomvi ambao unakuwa ni serious kufika stage kuona kabisa Diamond Platnumz hapa bwana hawezi kurudiana na Zuchu, lakini obvious bwana, at the end of the day tunakuja kuwaona wote wakiwa pamoja tena na wakizidi kulink up na kuendelea kufanya mambo yao bwana, yanazidi kublow up siku hadi siku. So hii inakupa dedication kabisa kuweza kuona kwamba kuna vitu vya ndani kabisa ambavyo Zuchu amekuwa akivifanya kwa Diamond Platnumz ambavyo hivi huenda vimekuwa vikimwathiri Diamond Platnumz kusahau wanawake wengine kabisa. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So all in all bana, hivi vitu vimekuwa vikionekana kwamba kwa watu wengine ndivyo ambavyo vinapondwa kwa asilimia kubwa sana, lakini still Diamond Platnumz bwana alikuwa hajatoa neno, lakini hii this time around bwana ameweza kufunguka kwamba bwana, kutokana na mahaba mazito ambayo amekuwa akiyapata bwana, hawezi kumwacha mtoto ambaye anatokea visiwani, na huyu si mwingine bwana ni Zuchu, kwa sababu visiwani ambako analima karafuu basi ni Zanzibar, ambako huko ndiko ambako anatokea Zuchu, na hii ni kutokana na message ambayo ameweza kuiandika Insta story ikionyesha dedication nzito sana kwamba yuko kwenye penzi zito na Zuchu kwa hivi sasa. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel, ni muda wako sahihi kabisa wa kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu Hot Data 24 bwana ipo kwa ajili yako.